Usisahau kusubscribe, like na comment.
Chama si mnamuona mnampenda huyu. Chama hawezi kwa muda mrefu kwa sababu tayari anacheza mpira wa Tanzania wa majukwaa. Na mimi niliwahi kuambia watangazaji studio kule, nikamwambia assignment, mwangalieni Chama huyu. Hawakugundua kitu. Mimi nikamwambia mwangalie anavyofanya warm up. Chama akifanya warm up siku zote anataka kukaa upande wa jukwaa kubwa. Fuatilia mambo madogo. That is pure psychology in football. Ana warm ili watu wamuone. Ukishaona mchezaji wa vile hawezi kudumu. Niwahi kuambia Ngasa hata dumu huyu mapema. Wakienda kujipanga kusalimia, anakaa mwanzo wamuone. Ama viduku viduku mnaona magredi si madredi wanaita dada yale. Ni show off ambayo ina maana. Hao wachezaji mnaita wa kulipwa. Sio. Yaani bado mimi nakwambia semi professional players tulionao hawa. Ukiwaambia watakataa, ukiwaambia mashabiki wa Yanga, Simba au Azam watabisha. Lakini I can tell you by criteria, mchezaji professional achezi na jukwaa hata siku moja. Ni tabia ya mtu. Ndio maana nikasema kuna tabia ya kuzaliwa, huwezi kuiondoa. Ndio wanasema human traits. Yaani kuna mtu anajiamini sana, kuna mtu hajiamini kabisa. Kazaliwa hivyo. Ukipiga miguu chini muoga, lakini kuna mwingine ana courage. Sasa ndio nakwambia mpira ni mpana ndugu. Haruna anapenda majukwaa sababu Watanzania nyinyi mna appreciate hayo. Kwa sababu nyinyi hamjui kukosoa. Mara nyingi mnajua kulaumu. Amkosoi ila mnalaumu. Lakini Niyonzima amerudi vizuri. Amejiona ni sehemu ya Simba, anachezesha timu. Na mimi nakwambia kwa quality sasa hivi Haruna ni mzuri kuliko Chama. Kwa sababu ana speed. Chama hata kwenye Champions League alikuwa hapangu, sababu mwalimu aligundua ana slow down mchezo sana. Anapata mpira na slow down. Ana dribble, ana kasi anapokuwa na mpira. Lakini mara chache. Sasa hivi amekwenda mara mbili, mimi nilikuwa na tally kwenye notebook yangu. Amekwenda kwenye high pace mara tatu tu ndani ya dakika 90. Lakini Haruna all the time is always busy. Na unatengeneza nafasi kwa kuhama haraka.
Usisahau kusubscribe, like na comment.